Mama yangu na baba yangu, leo kwa mara ya kwanza nimekuja kuomba msamaha. Kiukweli nimelemewa. Nilichukia sana hii ardhi, nilichukia sana maisha ambayo tulikuwa tunaishi, niliuchukia umasikini na nilisema sitowahi kurejea tena katika umasikini. Hata mlipofariki mimi sikuwahi kukanyaga na kuja kusema kwa heri ya mwisho. Niangalie leo, kila kitu kwangu ni kama kimeanguka. Maisha yangu ni kama vile yameparanganyuka, sina chochote. Nisaidieni, nisaidieni wazazi wangu, nisameheni.
Yaani ulifanya kitu kibaya sana, lakini afadhali umeyakumbuka makosa yako. Ah. Ngoja tuone kama mama na baba watajibu. Sasa marehemu anaweza kujibu kweli? Tena sasa hivi inawezekana umebaki mafuvu tu. Ndugu wangu hapa atakuwa anapoteza tu muda wake, kusema la ukweli. Labda wanaweza kumsikia. Hatuwezi kujua. Wacha nimwache amalizane na mambo yake, labda atasafisha nafsi yake na itakuwa safi tena. Maanake ni kama vile amevunja familia yake mwenyewe. Ukorofi, kiburi, naleta kamdomo kwenye maisha, unaishi na mwenzako.
Nimekosa nini katika kazi hii jamani? Mbona sikuambiwa kama kuna kupigwa vibao? Malaya mkubwa wewe, kingarori, huna hata aibu. Mwangalie sura yake ilivyokaa, sura imekushuka kama ndala za gesti. Ulikuja hapa kumtega Meku eh? Na ndio maana huwezi kutoka popote alipo Meku. Sasa hivi uko karibu na Meku. Nilikwambiaje wewe? Kaa mbali na Meku. Lakini mimi na huyo Meku hakuna chochote kinachoendelea. Meku ni bosi wangu na ameniita niweze kumtengenezea chai, na ndio niko hapa jikoni nashughulikia hilo. Sasa mimi nina makosa gani hapo? Ina maana nilitakiwa nimwambiaje? Nikuite wewe uende ukatengeneze hiyo chai ama ni nini jamani? Mbona hii kazi imeshakuwa inanilemea? Usinifanye mimi mtoto mdogo wewe. Hakuna chochote kinachoendelea wakati nakuona. Unafikiri sikuoni namna ambavyo unavyojibaraguza kwa Meku na kupitisha vitaku vyako viwili utasema skonzi ambazo zimebanduliwa? Unawenda wazimu kichwani mwako wewe. Nisikilize kwa makini binti, hii kazi imekushinda. Naona sasa hivi utaacha hii kazi. Nenda kamwambia Meku kwamba huitaki hii kazi, na mimi sikutaki hapa ofisini kwa sababu tabia zako ni chafu. Huwezi kuja kunichukulia Meku hivyo tu. Unajua ni kwa muda gani ambavyo nimekaa nikimwendea? Hutokaa ukinitukana namna hiyo. Mimi sina kitu chochote kuhusiana na Meku, na kama unaona kama mimi nina kitu chochote kuhusiana na Meku, nenda kamuulize mwenyewe Meku, ama tumuite hapa tumuulize. Wewe kibaraka mweusi mwenye kichwa utasema mkate ambao hujapondeka vizuri. Kaa mbali na Meku. Meku ni halali yangu mimi. Meku ni meneja, hutakiwi kumfikia meneja wewe kifagizi mchafu kuoga wewe. Unafikiri kwa hivyo visuruale vyako ulivyovaa vya kumbanabania vikalio vibaya kama nini, vimekaa kama matuta ya nyanya, unafikiri ndio kwamba utamvuta kwake? Kaa mbali naye. Unaonekana kabisa wewe ni ulikuwa unajiuza. Sijui kwa nini sikuliona hilo wakati unakuja kuomba kazi hapa. Usinitishe, usinitishe kabisa. Wewe unaweza ukawa ni bosi wangu, lakini huwezi kunitukana. Hujui nilikotoka mimi. Na kama namtaka huyo Meku na uwezo wa kumpata, na huna kitu chochote unachoweza kukifanya. Na sasa hivi nikienda, naenda kuongea na meneja Meku, huwezi kunipiga vibao tu hivi. Unanipigia vibao nini? Ulifikiri kwamba mimi nitakuogopa? Sijawahi kuogopa Casablanca. Nilikotoka ni kubaya zaidi. Naweza kudili na wewe kwa sababu kila wakati umekuwa ukinionea. Unanionea kwa sababu gani? Meku hakutaki. Unachotaka ni kitu gani? Ukaongea na Meku? Ukaongea na Meku kuhusiana na nini? Meku ndo aliyekuajiri? Nilikuajiri mimi. Kwa nini ukaongea na Meku? Peleka hiyo chai, na bado sijamalizana na wewe. Mwangalie sura yake ilivyomkaa. Una shida gani wewe? Yaani binti kimparara kimparara kimekaa kabisa, kimparara kimekuja kumparariana. Kama umenifuata hapa kuja kunieleza mambo ya upumbavu yanayoendelea huko nyumbani kwenu, tafadhali naomba uondoke. Hapa ni sehemu yangu ya biashara. Nasubiria wateja jamani. Sitaki mtu aje akae hapa na kuweza kunieleza masuala ya ujinga. Wateja wangu washindwe kuingia na kununua hapa.
Hivi kwa nini unajisikia kama mfalme? Unajisikia kama mtu ambaye ameikamata dunia nzima na anaweza kumwendesha yoyote yule anayetaka. Ni kweli yawezekana labda umetusitiri na umetusaidia hiyo nyumba, ni sawa, lakini ulifanya kwa manufaa gani? Ulifanya kwa mpango gani? Kwa nini ulikuwa unateswa na mama na bado ulikuwa unakaa? Uone wewe ulikuwa ni mjinga? Yaani una nyumba Na bado ulikuwa unateseka na ulikuwa unakaa. Mpango wako wewe sio mzuri. Na mimi nakuona kabisa wewe hauna mpango mzuri na ile familia yangu. Niambie ni kitu gani uko nacho ndo nilichokuja kukifuata hapa.
Sina roho mbaya kama aliyokuwa nayo mama yako. Mimi sina roho mbaya kama ya kwako. Unafikiri nitawafanya nini? Mna kitu gani cha kuwafanya nyinyi? Na hata nikiwafanya mtafanya nini? Hamna chochote ambacho mnaweza kukifanya. Tafadhali nenda katafute kazi kama mwanaume, kapambane kama mwanaume. Wanaume wenzako wanajituma na kupambana. Haijalishi umepata 200, 300, 400, lakini ni ya kwako. Wewe una kazi ya kukaa na kuanza kuchungulia ni mali gani uweze umekuja kurithi. Miki, nakuonea sana huruma na maisha yako. Kizazi chako sijui kitakuwa ni kizazi ama ni familia aina gani.
Wewe kizazi changu mimi kinakuhusu nini? Kizazi changu kinakuhusu nini? Unajuaje kwanza kama nina kizazi ama sina? Wewe achana na maisha yangu mimi. Maisha yangu mimi hutoyaweza, atakuumiza kichwa. Sikiliza nikwambie Kidoti. Wewe huwezi kumwachia mama yangu, yani kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anakupitisha kwenye sarakasi nyingi, uniambie kwamba eti unaweza kumwachia mamangu nyumba. Wewe niambie mimi ukweli, unataka kumfanya nini yule mama? Kwa sababu habari za kukaa hapa na kufichana fichana na kupelekana kushoto na kulia, tuache huyo masuala ya unafiki. Mimi unafiki siutaki, nichane mimi nijue. Chana na masuala yangu.
Wewe hebu fanya uende bwana. Wacha kunipotezea muda. Fanya uondoke. Sina muda na wewe hapa hata kidogo. Na hata nikikwambia itakusaidia kitu gani? Nakuja kutegesha bomu.
Unasemaje wewe? Hilo bomu labda utegeshe limuue bi mkubwa, lakini alitoniua mimi.
Hivi Mansuni, nikuulize, mimi nilikutuma ukapate kuniletea watu. Wewe ni umechanganyikiwa katika kichwa chako, umeshindwa kunihudumia mimi kama mama yako. Wachana na hizo biashara. Sikulazimishi, nimeshakwambia unaweza kukaa huko nyumbani kwako ukakaa na huyo mfunde funde, mkakaa mkatulia bila hata kuweza kunisumbua. Sikukutuma uende ukawaambie watu kwamba naumwa, kwamba wamekuja kuniangalia mimi ni sanamu ama mimi ni picha au mimi ni sehemu ambayo ni kivutio cha watalii. Hivi mama, unajua na mimi nakaribia kuchoka. Mimi huwezi kunigombeza kila wakati, yani kama unanifanya mimi sina akili. Nilienda kuongea na shangazi kwa sababu nilijua ni mtu pekee ambaye unaweza hata kumsikiliza hata kidogo, ndo ndugu pekee tuliyebakiwa naye. Ukifa hapa unafikiri tutakuzikaje? Si shangazi atakuwepo au unafikiri utajizika mwenyewe? Mama, hebu acha ukorofi bwana. Mimi nimeshachoka na huo ukorofi wako. Hatuwezi kwenda namna hii. Naweza nisifike hapo hospitali, hata mimi pia nimechoka. Na hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Yaani nakuuliza maswali alafu na wewe unaniletea upumbavu. Unaniletea ujinga. Nimekutuma uende ukawaambie. Nimekutuma uende ukawaambie. Niache hapo hospitali. Niache, nakwambia nitapata wasamaria wema. Unafikiri ni wewe peke yako unaweza kuja na huyo bwana wako amekaa kama mbalacha? Unafikiri ni wewe peke yako unaweza kunisaidia? Mmekaa kama bundi wakati wote, kumbe mnanitegea niweze kufa. Unafikiri hata nikifa kuna kitu chochote ambacho utakachokipata? Nakwambia nitatoka huko kwenye kaburi, nishike hiyo kaburi, nisimame nikamate hayo masikio na hakuna mtu atakaa kule ndani kwangu. Yaani mama, unabweka kama simba, utasema unaweza kung'ata mtu. Mtu mwenyewe yani dakika 5 tu. Hata ueleweki. Mama, sasa hivi mimi nimechoka na mimi nitakuwa mkorofi kwako kama unavyokuwa mkorofi kwangu. Tena uache kumtukana mume wangu. Nampenda sana na ndio mwanaume pekee ambaye nitamaliza naye safari katika hii dunia. Utake usitake, hakuna kitu chochote ambacho utaweza kukibadilisha katika maisha yangu. Wewe mwenyewe umeshindwa kunibadilishia maisha. Unakumbuka namna ambavyo tulikuwa tunateseka, hatuna hata mtu wa kutusaidia. Kila mahali umeharibu, na mimi nilikuwa nikifuata upuuzi wako, lakini sio tena. Naomba uondoke. Ondoka. Wala sikutaki tena. Ondoka. Baba Mungu, nimebaki peke yangu mimi. Niangalie kwa macho yako. Mtu ananiombea nife, ananiombea kifo. Hivi unajua nimetoroka nikaja huku ili mradi tu niweze kuongea na wewe. Niambie kumeendaje? Amekubali? Sijui nisemeje. Kiukweli ubarikiwe sana wewe pamoja na familia yako. Kama leo hii usingesimama upande wangu na kuniruhusu mimi nikaingia kule ndani, usingekuta nimemaliza hili. Kama ulivyosema, nimefika nimelia. Nimelia vya kutosha, nimejieleza. Na baadaye unajua ni nini? Pati alinionea huruma. Lakini amenipa adhabu. Yaani nikija kazini, kuna zile posho sitozipokea. Nitafanya kazi na kulipwa mshahara wangu tu. Lakini habari za posho sitokuwa nayo. Oh, Yesu wangu, asante. Unajua nilikuwa naogopa kwa sababu angemalizana na wewe angekuja kwa mlinzi. Ah, Pati, Mungu ambariki jamani. Na wewe uachage mdomo. Huna haja ya kupiga kelele katika kila kitu unachokiona. Vitu vingine fumbia macho, hizi ni kampuni za watu. Sio lazima utoe mawazo yako katika kila kitu. Mawazo yako hayahitajiki. Wewe fanya kazi pale unapoweza. Fanya kazi kiwango cha pesa yako unayolipwa. Nenda nyumbani. Ili mradi tu hujamtukana mtu, hujamuuzi mtu, huja violate rules za ofisi. Fanya mambo mengine ya kwako. Yo, kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu.
Na namshukuru pia Pati kwa sababu asingeniruhusu niweze kurejea, sijui ningekuwaje. Hivi unajua nina kodi. Ile kodi hata mchezo, yani nimedunduliza jamani, nimetafuta. Ukiwa nyumbani hauna kazi, yani hata mtu akukupa kibarua hatokei. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwa kweli nikirejea hapo ofisini kuanzia kesho nitakuwa na mind my own business. Mambo ya mtu mwingine hayo mambo hayanihusu. Kama kuna mtu anataka apigane vita vyake atapigana mwenyewe. Nitakuwa kama wewe.
Mwenzako niliangalia njaa jamani. Njaa, nikafe na njaa. Eti kwa sababu napigana vita za kijinga. Ni bora hicho kidogo ninachokipata kuliko nikikose kabisa. Nikikikosa kabisa yani itakuwa ni mambo mengine. Hai, mimi siwezi. Yani siwezi kabisa. Ni vitu vile ambavyo havieleweki, haviwezekani. Na ndio maana kabisa mimi nikaachana na hizo habari. Habari za kugombana? Ngoja mwenzangu niende. Na mimi sije kikanikuta kikombe kibaya kama cha kwako. Tutaongea baadaye. Nitakukuta nyumbani. Sijui hata naanzia wapi. Naanzia wapi mimi Maribel? Siwezi hata kufanya kazi leo. Kwa jinsi ambavyo moyo wangu umetumbukia nyongo. Kiukweli siwezi kufanya kazi leo. Siwezi. Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma hasa kwa mtu uliyemwamini.
Hebu niangalie sasa mimi. Nilijua napata pesa za baba yangu, nikaanzishe maisha yangu, niachane na kelele zote hizi, lakini nimejiingiza katika matatizo ambayo mwenyewe sijui pa kujitolea ni wapi. Mdomo wangu umeniponza. Sasa nakwenda kijijini, na huko kijijini sielewi kuna hali gani. Nitaweza kweli maisha ya kijijini mimi? Mama, kwa nini hatakuwa na akiba? Kwa nini hakutafuta sehemu nyingine ya kwenda? Kijijini kweli ni sehemu za kwenda. Karibu mpenzi wangu, hapa ndo nyumbani kwetu, na kazi nilizokuelekeza ndizo kazi unazotakiwa kufanya. Na ikiwa unaona labda kuna sehemu ambapo hujaelewa ama unataka ufafanuzi zaidi, mimi nipo na utakuwa unaniuliza tu, nitakuelekeza. Lakini kikubwa ambacho ninachokipenda ama ambacho tunachokihitaji ni nidhamu kutoka kwako. Tunahitaji nidhamu ya hali ya juu kutoka kwako. Babangu mimi hahitaji makelele, hahitaji kupiga makelele. Kwa hiyo tafadhali naomba usimfanye akapiga kelele.
Kwanza mimi nitoe shukrani zangu za dhati. Kiukweli nilikuwa sijui kama niweza kupata kazi. Unajua nimehangaika sana na sasa hivi jambo la kupata kazi ni ngumu. Nakushukuru sana kwa kunileta hapa na kwa kweli umenielekeza vizuri. Nitafanya kazi kwa bidii kama nilivyokuambia, sio kwamba nilikuwa naigiza, lakini nilikuwa nakuambia ukweli kwamba mimi kazi ya upishi naweza kufanya kazi hiyo, nikapika vizuri kabisa na mkanogewa katika chakula. Usiwe na wasiwasi na mimi.
Huna haja ya kunishukuru mimi. Shukrani ambazo utakazozitoa ni wewe kufanya kazi vizuri, kufanya kazi kwa wakati, bila kupigishana kelele. Nitafurahi sana iwapo nikirudi nyumbani nikakuta kila kitu kimekamilika. Umefanya usafi, umepika, mazingira ni masafi ambayo umepikia. Yaani tusiwe tunapigishana kelele, kwa sababu mimi sipendi kumwambia mtu mzima kitu kimoja yani nikakirudia mara nyingi. Naamini ikiwa kama wewe ni mtu mzima, unaweza kujiongeza, unaweza kufanya mambo mazuri zaidi na pia ukapata na muda wa kupumzika. Unajua unapofanya kazi zako kwa wakati, hata muda wa kupumzika unakuwa nao.
Mimi nimekuelewa na nitafanya yote hayo unayoyataka. Nitajituma na kufanya kazi zangu kwa wakati. Nitafanya, na nitakapokuwa na swali nitakuuliza, kwa sababu mimi huwa napenda niweze kufanya kitu ambacho kitakuwa kitu kizuri, sio kitu ambacho kitaleta labda wasiwasi ama kitakuwa na maulizo. Sitaki kabisa kuleta kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo usijali, nitajituma kwa vizuri.
Katibu, sioni kabisa tukiwa tunalipwa pesa na yule mama. Kwanza tulifanya makosa kuweza kumkopesha mtu mzima kama yule. Pesa ataitoa wapi ya kuweza kuturejeshea? Tuandike tu hilo swala ni limeshindikana. Tuweze kugawana kile kilichopo. Mimi nashauri kabla tujawaambia hao watu wengine, ni bora tukazungumza mimi na wewe, tuweze kugawana kile kilichopo, kwa sababu kumbe hata tukifuatilia vizuri ile nyumba ule mama haiko hata kwa jina lake. Kwa hiyo bado hana chochote zaidi ya nguo anazovaa tu.
Sijui ni kwa nini hatukuliona hili kwa Mangare.
Alikuwa anaonekana ni mtu mzima, lakini tulimwamini kwa sababu ya lile duka lake. Lakini kinachonishangaza zaidi, namna ambavyo lile duka lilikufa. Yaani ameshindwa kuturudishia pesa yetu aliyoitumia kwenda kuwekeza lile duka, na duka lenyewe likafa. Yaani tumeingia hasara kubwa sana. Itabidi kwa kweli, hata mimi nimechoka kusubiria pesa zangu. Tupate hicho tutakachokipata, tuhesabu hicho kilichopotea ni hasara. Hatuwezi kuacha kuvunja vikoba vyetu eti kwa sababu ya Mangare.
Alafu kingine msichojua ni kwamba yule mama kumbe anaugua uchizi. Nimefika pale nyumbani kwake jamani, ni kama na mapepo. Unajua mimi nilimwangalia hadi nikasema hivi unajua katika hivi vikoba inabidi tuchunguze watu. Watu wana akili timamu kabla hatujawapatia pesa. Kwa sababu unaenda kwa mtu ambaye kichwa chake sio kizuri, hata nyinyi wenyewe mtachekwa. Mkimpeleka yule, ukimpeleka mahakamani tutachekwa. Tulimfikishaje yani hadi tukampa pesa? Sio vizuri. Ingebidi tuchunguze. Hatukuwa na uchunguzi ambao umekamilika.
Hapo kwenye akili timamu kweli ni kitete. Anaonekana kabisa yule mama hana akili timamu. Haya, ngoja tuone vile ambavyo maisha yatakavyokwenda. Tuende tukawaambia wengine, hata wakibisha wana njia nyingine ipi ya kuweza kufanya? Hawana njia nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuweza kukubaliana na wazo letu. Tugawane hizo zilizopo jamani. Kikoba tumekivusha toka mwezi wa 12, bado tunaendelea na swala hili. Tusema labda tuuze nyumba yake. Nyumba yenyewe haiko kwa jina lake. Sasa tutamsubiria mpaka lini?
Na hilo nalo neno itabidi tuambie. Hatuna njia nyingine na wala siwezi tena kufuatilia. Kiukweli nimechoka. Nataka pesa yangu.
Jamani, ule dada kiramba si kama kitu gani? Sikashakataliwa yule. Shida yake nini? Casablanca nimekuona namna ambavyo alivyokupatia vibao. Yaani pale ulitakiwa umnyofoe. Yaani umnyofoe utupe nywele moja moja na kile kibubuta chake kichwani. Ili kwaje ukamsamee jamani? Amekataliwa mwanaume amtaki. Yaani amesha kuona wewe mambo yako na Meku yananyoka. Sasa anataka kuingilia. Casablanca unavutia, yaani African Queen. Mweusi mwenye uso wake wa kung'aa. Hana weupe wa njaa. Yule dada vipi?
Yaani hii kazi ni kama imempata mfanyakazi. Kwa sababu sina woga wowote. Na hivi tena anajidai yeye ni mwamba, nitamfanyia vituko, nitamfanyia viurugu, kazi ataiona chungu. Ataondoka, ataniachia cheo.
Yaani ndio maana yake, yaani hapo unanifikisha. Usiachilie uzi huo huo, weka mguu kwenye shingo mpaka mtu aombe po. Yaani atamani kufa. Nakwambia tena, mchekeche vile unavyotaka kumchekecha. Hana maana yule. Nimeona ulivyompandishia sauti mwenyewe ukatoa mijicho mijicho, yani utasema nyama za nyongeza. Ndugu yangu, mpatie. Yaani mpaka kile kibubuta kilichoko kule kichwani kianguke chini. Hatumwachii, mguu kwenye koromeo. Akileta ngwa tunakanyaga. Akileta ngwa tunakanyaga. Na Meku tunapita naye, tunamchukua. Na Meku ndo atakuwa ndo mume wetu. Napenda vita mimi.
Makosa aliyofanya kunyanyua mkono wake. Makosa aliyofanya kunyanyua mkono wake. Kumbe mimi Ba Ahmed nimechezea vibao kwa wateja walevi kama kitu gani? Anakuja kunitishia na kitu gani? Yaani anakuja kunitishia na cheo ambacho amepewa cha kusimamia watu, anataka kutupanda kichwani sasa hivi. Mwanaume amtaki anamtaka, amtaki anamtaka. Kasifia chai yangu mimi, najua manjamati ya jikoni, napika vizuri. Yes, alikuwepo pale muda wote. Mbona hajatumwa hiyo chai na Meku? Kipi kinachomuumiza yeye? Yaani Casablanca, sina muda wa kutulia sasa hivi. Meku ndo nishampata tena, nimeshamweka kwenye kiganja. Meku huyo napita naye harusi ile.
Mama, tetema, tetema, tunatetema. Meku ni wetu na tunapita naye na harusi tunayo. Na mimi mwenyewe ndo nitakuwa pale nyuma nimeshika kanzu. Ha? Bibi kakaa kama kifutio cha ubao wa kututisha sisi. Yaani kinyago tulichokichonga wenyewe kije kitutishe. Watu tumezalilika. Watu tumeitwa. Hivi unajua mimi mzaliliko niliopata pale hospitalini nilipofukuzwa? Nilikuwa mbea wewe. Mpaka naanza kuwasengenya mpaka na wagonjwa. Wagonjwa yani napiganisha huko. Wagonjwa wenyewe wanakuwa wanagombana. Ndo huyu kifaruande aje anishinde. Ah, sikiliza nikwambie. Casablanca, kanyaga kichwa.